Combat za kazi leo ilikuwa niongee na media, dunia inaniona na wameshapandisha sasa hivi, iko kwenye YouTube, utaona kwenye simu sasa hivi ninasomeka Marekani, South Africa, diaspora zote wananisoma sasa hizi. Na ndio maana siongei la Nape, naongea ukombozi wenu wa Mwambegere. Munga tiraga, Munga fana mlibasafa, Wasafa amewaacha sasa hivi mbali. Angalia sasa jinsi ambavyo Kiraiti amefanya mambo kama diwani pale Kiwira. Tulikuwa twasungisia ngati mbao. Sasa hivi ukitaka kuweka vocha jikukutami hapa kupande kitukutuku tenda kuwekea Kiwira patara pakiro musanani. Ume mlingisi. Ume mwasiege mipira imigurudumu gira wakatapa njini pantakapero wakanyapini gogo mumulikege. Si mnaiogopa CCM kuiadabisha? Sikiliza Mwambegere, CCM inawajali watu wabishi, yani mnaoikataa ndio inawaletea maendeleo ili iwashawishi. Kwani mkeo nyumbani unamuhonga, unamwachia matumizi? Hata akila sungwe mkeo hawezi kutoka kuomba taraka, zawadi yake ulimpa kumuoa yeye, ila mchepuko ndio unamuhonga na hela akutolea. Uchaguzi wa CCM na Chadema sio Simba na Yanga. Tubaki Simba na Yanga kwenye ushabiki, lakini kwenye maisha janjarukeni. Mimi natoka Mwanjelwa, mimi ndo mwenyekiti wa miaka yote pale Mjeo kwa wajanja. Aba bikukuibiru kuti popa Tunduma kurarusia istendi ja Tunduma popoke kuti popa rukaketepa, unaangalia wanachukua hela. Lakini wote wanaipenda Chadema na wamebadilika. Ni Mbeya peke yake ambayo tulikuwa tumemchagua mbunge mwanamuziki. Asante brother. Mbeya walisema ni heri tuwe na mwanamuziki kwenye ziki atatuimbia kuliko CCM. Hivi ringa kukubura huyu anakuibia na kutapeli, nitakuwa nimekusaidia au nimekuacha tu na kumpoteza mwizi? Make ninyi huku wanawafahamu kwa kutembea kwenu wale, make mjini hakuna jembe. Watu hawalimi bakani kijinja warorupaka rwa firombe wara masimbi kumisi bakanago. Kwa hiyo akikuona unatembea kwa wasiwasi, anajua huyu mgeni, anaanza kukunyatia, kukuambia dhahabu zimedondoka, tufimanyishe noti. Ukitoa noti anakutapeli. Wanakuona kwa mwendo naongea yako na raba, wanaangalia kiatu chako umevaeje, umevaa cha Wachaga au umevaa cha mtumba. Wakiona umepigilia fresh kama hivi hawakusogelei, wanajua huyu mjanja. Sasa wewe ujiulize kwa nini tunaibiwa watu wa vijiji? Wanakuangalia kwa macho, tembea yako, ongea yako na kila kitu chako. Lakini ukitoka eneo ukisema tu Kiwira, I say Kiwira hapo Tandale, na wanajua huyu mjanja wa Kiwira, hawakusogelei. Kwa sababu maendeleo yenu, ubishi wenu ndio ambao kimekuwa kivutio kwa watu wengine. Ninyi mlikuwa wapi wakati rais amezunguka nchi nzima, dada Samia, lakini alipofika Kiwira akasimama akamwambia diwani wa hapa nataka nimuone. Akasema nusu ya urais wangu naweza kupumulia, sema shida nikusikilize. Ati tara mama wangu niweke taa hapa. Wameweka taa. Ndio ujanja. Sikiliza, mwanamke au mtoto mbishi akilia ndio najua anaumwa. Tuko tumapacha wawili, kamoja kalimie kanakolia ndio najua kakachekiwe afya. Kizazi kinachohoji ndio kinachoendelea. Unapojua kuuliza ndipo unapopatia. Ni wapi hadithi moja? Kuna mdada mmoja alitoka Zambia, alikuwa pale, mume wake alikuwa bondia pale Mwanjelwa. Alikuwa na malingo fulani kametoka Lusaka. Hatusalimiani na nini. Hatukuwahi kuongea kabisa Mwanjelwa. Lakini sasa tunaenda Dar es Salaam siku moja, tumekaa siku moja. Ananunua biskuti wala anisemeshe na mimi simsemeshi. Tunakwenda tunatafuta Mikumi, Morogoro hiyo, tumeanza kuitafuta Chalinze, kijasho cha Dar es Salaam kimeanza, giza limeanza kuingia. Kumbe ni mara ya kwanza yeye kwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam haijui. Enzi hiyo Buguruni. Kuicheki namna hii bongo utafikiri angani, manyota yale. Pale ndio kuumboni, maana uhakika wa kuishi Dar es Salaam ukurondo kunda Arusha, Buguruni ni wapi? Na dada, wewe si unisalimie njia nzima. Umenyeko huko Buguruni. Simu hazikamati, Dar es Salaam imebadilika. Nani ambaye ameenda Dar es Salaam usiku ameiona? Unless una uhakika wa kwenda. Aidha dereva akupeleke pa kulala au kuna mtu anakusubiria akupelekee kama mgeni. Kutembea shule ndio maana tunasema kukaa mjini wote form 6 brother. Unajiongeza.
Ambia dada usalimii miaka mingi, leo unakuja Dar es Salaam nifikiri mjanja, naijua dunia yote iko kwenye kiganja. Hii ndio bongo sasa ya Magufuli. Anacheki barabara zinapita kwa Mfugale juu, zingine chini, hajui aende wapi, dunia imemwelemea. Na hujawahi kunisalimia Mwanjelwa, si kwenye basi. Gura biskuti bila kumba posi kula sikutware biskuti yako hizi. Lakini mwishoni nikaita familia, nikamchukua Shida, akatoka Dar es Salaam International School Sinza pale kumekucha, lete gari mpakie huyu ale aoge ndile. Huyu alikuwa diwani hapa, huyu alikuwa diwani Kinyara, huyu alikuwa diwani Kiwira. Nimetoka imeingia CD nyingine pale. Mtoto kidogo janja nilikuwa nasema wanasimama hivi wanashika maiki hivi, leo yuko vile. Mpaka rais mzungu yule Mwarabu wa Kizimkazi, maana mwenyewe Samia mnafikiri ni Mzanzibari au Munguja, yule ni wa Kizimkazi, ana kaarufu ka Uarabu, lakini kwa Kiraiti alijigonga. Kwa nini hakujigonga kwa basic? Siage mlimire mare mabikutoe kironde pamoja kironde kereboka. Hebu weka tieni tieni kwa moyo mmoja. CCM nambari 1. Unatia plastiki unaona maji hayajai. Hata hapa mlinipa, wa CCM mlinipa, huo ndo ukweli. Wakati anapita rafiki yangu Msukuma, mlitupa kura. Mimi ni Isionje tu ambako nilishindwa vituo kadhaa. Kuanzia Mchangani nilishinda vituo vyote, kimoja Iroro kilinishinda na Makandana kwetu mlangoni pale ndio aliongoza Sauli. Vituo viwili sio kati. Moto nilimuosha wakati tunahesabu kura. Nilimuosha moto Mwalisuki, lakini walinyang'anya zile kura. Walileta jeshi la wananchi. Hamkuliona jeshi la Mbalizi hapo? Sauli utajiri wake alihonga wote wale tangazaji wa halmashauri, uhonga UCD wote kituo alikichafua, lakini makamanda wa Rungwe walikomaa sana, wakachoma barabara, hakukuwa na mahali pa kupita. Sasa safari hiyo UCD nasema jaribu, tutaangusha madaraja yote kwa vilipuzi, ndio mtajua safari hii tumebadili frequency. Yaani hakuna hata wanajeshi watakapopitia, watakuwa wanapita humu na madaraja ya dharura. Hatuwezi kuwa tunaumia sisi, wao tuwafurahishe. Hivi mimi nitashindana na Mwantona kusome kura ambaye bungeni ukuitugasa karibu na Ruigi rwa kusokera aliuliza swali moja tu akateputepu waongezewe mbao jo Mwantona. Sauli alimwambia Magufuli mbelie fijo isekesi ya matakapera tupunguziwe bei. Wakati Magufuli anamueleza sema shida yako upone ili nikusaidie kama rais. Sauli aliyenyang'anya kwa sababu alinyimwa kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Mkisoma hata Biblia, Sauli amekataliwa. Mimi ni John David Daudi ne Daudi mne ne David. Nilikuwa Daudi napambana na Goliathi. Sauli alishinda, na ndio maana mbele ya rais ukutijoba shida yako kutisekesi ya matakapero tupungukizie bei bure mbunge. Na ndio maana hamjawahi kuona mbunge yoyote hapa amepewa hata naibu waziri, kwa sababu hamchagui uwezo mkuswera amberifiki, na ndio vinavyotutesa Wanyakyusa. Mwanjelwa kuna makabila mchanganyiko, walipo Wanyakyusa, Wasafu, haya na watu wengi, ndio maana wanachagua Chadema. Nenda Iringa hali kadhalika pale kwa Msigwa Town, ingawaje naye amesaliti juzi, wanachagua Chadema. Hamjiulizi kwa nini wajanja ambao muda mwingi wanaangalia television za Marekani wapi ni hawang'ang'anii CCM? Hata maaskari wenyewe hapa tena, askari huko hapo, tanisamee nimeongeza dakika kidogo kwa sababu mimi ni nyumbani brother, lazima niwape message kidogo. Na wenyewe wanatupa kwa sababu mimi ndio ninayemzungumzia yule pale kikokotoo, yeye ana mkutano wa hadhara wa kuzungumza haya. Tunawasemea Watanzania wote. Kwa ndugu zangu, badilikeni, ni kwa ajili yenu wenyewe. Leo Chadema Kiwira, hivi mimi nina wiki mbili sasa hivi nalala Kiwira, ndio mji unaoendana na nakotoka. Nikitoka nje nakuta mataa namna hii. Afu alivyokuwa mshabiki diwani wangu anaposti kwenye mitandao, Kiwira jiji la baadaye, angalieni. Naye Pendo anasema huku ndio kwetu. Hapa Pikumiruka, wala sio Tukuyu mjini. Watu wanatoka Tukuyu mjini wanaenda kuwekeza Kiwira. Kiwira kuna hoteli.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV.
Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.